Ajili ya uzinduzi wa kitabu. Baba, tunakushukuru kwa maana kwa uwezo wako na kwa nguvu zako ndio uliomwezesha, na kila chochote kinachofanyika mahali hapa kikawa na mafanikio, kwa maana kinasimamiwa na wewe mahali hapa.
Ni maombi ya kiongozi wa kidini yaliyoashiria mwanzo wa sherehe za uzinduzi wa kitabu cha misingi ya mafanikio kwa kijana chenye lengo la kupanua fikra kwa kijana, lakini haswa ni katika nyanja za uchumi. Tafrija ilianza. Mwandishi wa kitabu hicho Bwana Elia Thomas hakusita kudhihirisha furaha yake mbele ya kadamnasi kufuatia hatua kubwa aliyoifikia licha ya kuwa ni kijana mwenye umri mdogo.
Nimefurahi kuwaona wote kwa pamoja. Nakosa maneno ya kusema kutokana na ujio wako mahali hapa, kwa sababu sikutegemea kwamba ungekuja mahali hapa, lakini nashukuru kwa kukuona jioni hii ya leo. Asante sana.
Burudani pia ilikuwa ni sehemu kubwa ya tafrija hii, ambapo waimbaji kutoka katika vikundi na maeneo mbalimbali waliweka wazi talanta zao. Sherehe hiyo iliyohudhuriwa na watu mbalimbali wenye nyadhifa tofauti, wakiwemo viongozi wa kiserikali na kidini, ilitawaliwa na fulana nyeupe, lakini weupe wa fulana hizo haikuwa tija, bali ni ujumbe mzito uliochapishwa katika fulana hizo kwa lugha ya Kiingereza uliosomeka Dream big, think big, do big, behave big. Utepe ulikatwa kuashiria kwamba kitabu cha misingi ya mafanikio kwa kijana sasa kipo tayari na rasmi kwa matumizi.
Moja, come on. Mbili, come on. Tatu. Tuinue. Piga makofi. Piga makofi.
Hatukuishia hapo. Baada ya tukio hilo, mwandishi wa Kismaty Media alizungumza mawili matatu na mwandishi wa kitabu hicho ambaye pia ndiye mmiliki wa kitabu hicho.
Hello, hii ni Kismaty Advert Media na mimi ni Rehema Lakme. Tupo mahali hapa ni kanisa la TAG Spiritual Healing kwa ajili ya uzinduzi wa kitabu cha ndugu yetu. Na ndugu yetu tuko naye mahali hapa kwa ajili ya kuzungumza naye mawili matatu. Kaka, habari?
Salama kabisa.
Karibu tueleze mawili matatu kwamba wewe ni nani na unajishughulisha na nini pia.
Asante. Mimi naitwa Elia Thomas, ni mwanafunzi wa St. Augustine University of Tanzania branch ya Arusha, lakini pia ni mwandishi chipukizi wa vitabu na kitabu changu cha kwanza ndio hiki, Misingi ya Mafanikio kwa Kijana.
Asante. Na hivi ulipata wazo gani? Yaani ili wazo ulitoa wapi la kuandika kitabu hichi cha misingi?
Asante. Wazo lilinijia tangu muda mrefu sana, kwa sababu mimi ninapenda kuhamasisha vijana, lakini pia napenda kutoa speech ambazo zinakuwa ni motivation kwa vijana. Kwa hiyo tangu kitambo sana, tangu nipo advance, nilikuwa na mawazo ya kuja kuwa mwandishi mkubwa wa vitabu, hususan vitabu ambavyo vina inspire vijana kuchukua hatua kwenye kufikia mafanikio yao. Yeah.
Asante. Changamoto gani umezipata katika kuandaa hichi kitabu?
Changamoto ni nyingi, hususan kwa mfano kwenye swala la publishers, kwa sababu mimi ni mgeni kwenye tasnia. Kwa hiyo nilipata challenge kubwa sana. Kila publisher unayemfuata hataki kufanya kazi na wewe. Kwa hiyo ilikuwa ni challenge kubwa sana ambayo mimi nilikutana nayo kwenye hii kazi niliyoanza kuifanya.
Pole sana. Na kwa nini uliamua kuandika sasa kuhusu uchumi?
Ukizingatia misingi mikubwa ya serikali ambayo iliyopo sasa hivi madarakani, imejikita sana hususan kwa vijana, imejikita kuhamasisha vijana hususan kuchukua hatua kutoka hatua moja kwenda hatua nyingine. Kwa hiyo nikaona ni nafasi hii pekee na ni fursa nzuri kwangu mimi kuandika kitabu ambacho kitakuwa ni current issue ambayo itakuwa inahusu vijana kwa namna hiyo. Kwa hiyo ina maana ndio maana nikaona niandike kitabu hiki.
Asante. Asante kaka Tom. Sasa baada ya hili tutegemee nini kutoka kwako?
Kuna vitabu vingine viwili ambavyo naandika. Kimoja ambacho nakiachia mwakani pia mwezi wa 4 kinaitwa Inuka Chukua Hatua. Kwa hiyo pia iko, lakini pia sio mbali na vitabu tu, kuna movement nyingine ambazo nazifanya. Kwa mfano tuna movement inaitwa DTDB. Hiyo movement kirefu chake ni Dream Big, Think Big, Do Big, Behave Big.
Hii Dream inakuwa inafanya kazi ya kumotivate vijana kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine, hususan kutembelea maeneo mbalimbali Tanzania. Mfano, mwezi wa 12 tarehe 22 tutakuwa tuna semina ya vijana ambayo itakuwa inajikita kuzungumzia masuala ya kiuchumi. Kwa hiyo hivyo ni vitu ambavyo vipo kwenye malengo yetu.
Okay, asante sana. Sasa waambie Watanzania kupitia Kismaty Advert Media neno moja tu zito.
Asante. Naomba pia mnisupport kwa sababu mimi ni upcoming writer. Kwa hiyo naomba mnisupport kwenye vitabu ambavyo navitoa. Changamoto ni nyingi, lakini mwisho wa siku nitakuwa ni mwandishi mzuri zaidi.
Asante kwa kutazama makala hii fupi. Jina langu ni Nixon Sawe, nilikuwa na mwenzangu Rehema Lakmey. Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare. Na asante kwa kuendelea kufuatilia Kismaty Advert Media.